Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa sana Katibu Mkuu, waheshimiwa mashehe wote, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa wanajumuiya wote kutoka katika mikoa yetu yote ya Tanzania, Mheshimiwa sana Baba Askofu Mkuu wa kanisa letu, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye ametujalia sisi sote kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kushirikiana pamoja chakula cha jioni. Nimefurahi sana tunaposhirikiana chakula, hata kama ni kidogo, lakini tumeshirikiana kwa furaha. Mimi mwenyewe nimebarikiwa sana sana. Lakini nichukue nafasi hii kumsimamisha mke wangu pamoja na familia yangu wako hapa, na watoto wangu wako kule, nadhani wako mbali. Niwashukuru sana kwa kuja kwenu. Mimi nadhani isiwe mwisho. Mwenyekiti, tulipokuwa pale, hata katibu mkuu alipokuwa anazungumza, uliniambia kwamba yeye anaongea tu, lakini mimi moyoni mwangu mimi ni Mollel kwa namna yeyote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema, ila niseme karibuni. Mimi niko pamoja na ninyi popote mlipo, na mimi nipo. Nimewaona rafiki zangu toka Mbeya, nimewaona wazee wa mila Malaigwanani, marafiki zangu, Mungu awabariki sana. Lakini pia leo shemeji yangu amefika hapa, mama mwenyekiti wetu Mama Mollel amefika hapa. Mama Mollel, karibu sana, na isiwe mwisho. Hata siku ambayo mzee hayupo, wewe njoo tu. Bahati nzuri nyumba inaonekana kule barabarani, unasema nataka kwenda pale. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Ndugu zangu, chombo hiki cha maridhiano, mimi naamini kuna mkono wa Mungu. Na ndio sababu tofauti zetu za kidini, kikabila tumeziweka pembeni, lakini tukasema tutafute amani kwanza. Maana bila amani hatuwezi kufanya biashara, hatuwezi kuomba, hatuwezi kusali, hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tunaiombea nchi yetu hii ya Tanzania iwe ni nchi ya makimbilio. Hata Kenya siku moja nimekwenda, wananiambia kwamba hivi ninyi mmewezaje kukaa na mashehe na maaskofu? Nikasema sio kwa nguvu zetu, ila ni kwa neema ya Mungu. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, nisichukue muda wako. Mlisha wachungaji wangu tuko nao hapa toka mchana, naomba wasimame wapunge. Wachungaji wangu na wazee wa kanisa wako, na mwenyekiti wa mali yuko pale. Asanteni sana, asante sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.